Tumejiandaa vizuri tukiamini ugumu huo, na tumekuja na squad yote, wachezaji wote wapo ili kuhakikisha kwamba malengo ya klabu yanafikiwa. Na malengo si kitu kingine, ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri zaidi kwenye mashindano haya. Kwa hiyo Mlandege tunaheshimu, ni moja kati ya timu kongwe, timu ambayo ina mashabiki wengi. Tunategemea pia mechi itakuwa na nafasi, watakuja kwa wingi kiwanjani. Kwa hiyo psychologically tuna hata wachezaji wanatambua, wanaelewa kabisa kwamba watakutana na hizo kelele kuanzia juu kwa mashabiki, ushindani katikati ya kiwanja, lakini technical kama technical bench tumejipanga kuhakikisha kwamba Mlandege tumejaribu kuangalia kwenye mechi zao kadhaa walizocheza, tunafahamu uzuri wao kwa sehemu gani na ubaya kwa sehemu gani. Kwa hiyo kazi iliyobaki ni kuhakikisha kwamba tunaenda kuwalisha wachezaji, kuwaonyesha njia gani za kupita, kuhakikisha kwamba tunafanikiwa kwenda kupata matokeo kwenye mechi hiyo.
Karibu waandishi wa habari kwa kuweza kupata maswali mawili matatu.
Quality players tuliokuwa nao, tuna squad na wachezaji ambao tunaamini kabisa kwamba wanaelewa na wanatambua kwamba mechi hii kama hatuwezi kupata matokeo mapema itatupeleka kwenye labda extra time au kwenye penalty kutokana na kanuni zinavyotuongoza, tutaenda kuona. Lakini technical wachezaji tuliokuwa nao tunaamini kabisa mechi hii tunakwenda kuimaliza ndani ya dakika 90 na kuhakikisha kwamba tunafikia malengo yetu haraka sana.
Swali lingine?
Mwalimu, nataka kufahamu, umesema umewachunguza vya kutosha Mlandege, kwa unajua udhaifu wao na ubora wao. Hii inadhihirisha kwamba pengine umeshafahamu kwamba ni kikosi ambacho kwako wewe itakuwa ni rahisi kuondoka na alama tatu muhimu. Tutarajie kuona rotation ya wachezaji wakipata nafasi wachezaji wengine ambao waliwaona wakianza kwenye first 11 yao.
Kwanza niseme kwamba pamoja na kwamba tumewatizama Mlandege wanavyocheza haimaanishi kwamba tunawadharau, kwamba tunakwenda automatically tukijiaminisha tunaenda kuchukua pointi tatu. Huu ni mpira, mpira una matokeo yake. Kwa hiyo tulivyowaona ni kitaaluma tulivyoona kwenye makaratasi na tukaenda kutengeneza mpango kazi mazoezini. Lakini nao pia wanachukua muda mwingine, ndio maana wana technical bench, wanakwenda mazoezini kwenda kufanyia kazi makosa labda waliyofanya wameshayaona, wakaenda kuyafanyia kazi. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba haitakuwa mechi rahisi, itakuwa ni mechi ngumu. Na kwa upande wa wachezaji, sisi tuna wachezaji 30 senior team, tuna wachezaji 30 under 20 na tuna wachezaji 30 under 17. Hawa wote ni mali ya Singida Black Stars. Kwa hiyo tumekuja na senior players 27 na watatu under 20. Kwa hiyo kwa kuonyesha umuhimu wa hiyo mechi. Kwa hiyo tutakwenda kucheza mechi ya Mlandege tukiamini kabisa ni mechi ngumu, mechi ambayo itakuwa na ushindani mkubwa. Kwa hiyo hatutoingia kwa kumpima mtu, hatutoingia kwa kumjaribu mtu, hatutoingia kwa kumpa mtu match fitness. Tutaingiza wachezaji ambao wako tayari kupambana kuhakikisha kwamba timu inapata point tatu muhimu za kuweza tunapata ushindi ambao utatupeleka kwenye semi final.
Swali la mwisho.
Coach, umesema senior team ina wachezaji 30 ambao kati hao umekuja nao 27. Watatu waliobaki ni kina nani na ni kwa sababu gani?
Ya, wachezaji watatu ambao hatuwezi kuja nao, mtu mnafahamu kabisa kwamba Marouf Tchakei anaumwa, alikuwa nje, alienda kufanya surgery, kwa hiyo amerudi, hajaanza mazoezi vizuri. Ameanza mazoezi na wenzake lakini bado taarifa za medical department hazijamruhusu kwenda kucheza. Lakini tuna mchezaji anaitwa Rupia, naye pia alipata majeruhi kwenye mechi yetu iliyopita ya Kigoma, kwa hiyo naye pia hajaweza kuattend na timu. Lakini mchezaji mwingine pia ambaye nategemea ataingia leo pia hakuwa vizuri ni mchezaji wetu nani Gede, pia naye hayuko kwenye hali nzuri kwenda kucheza kwenye mechi kutokana na majeraha aliyopata kwenye mechi iliyopita. Na hao nafikiri ni wachezaji pekee ambao wanaenda kukosekana leo, lakini technical squad ambayo tuko nao ni wachezaji wanakupa matokeo mechi yoyote wakati wowote kiwanja chochote. Kwa hiyo tuna confidence ya kutosha kuamini kabisa kwamba timu tuliyokuwa nayo tena kutupa matokeo muhimu na mazuri.
Mmejiandaje kwa upande wenu kama wachezaji?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kama kocha alivyoongea, wachezaji wote tupo salama na tupo vizuri, tushajiandaa kiakili na tupo tayari na tupo vizuri kwa mchezo wa kesho.
Maswali kwa upande wa waandishi wa habari.
Sebo, tuambie namna ambavyo kama wachezaji mnaizungumzia mechi ya kesho, kwa sababu siamini kama ni timu ambayo ni ya kubeza, ishawahi kufanya tofauti na vile watu ambavyo wanaichukulia Mlandege katika mashindano mengineyo, ukiondosha mashindano ya ligi kuu ambayo inasonga kwenye mara zake. Nyinyi kama wachezaji, kitu gani kinazungumza kwenye akili yenu kuelekea kwenye mechi ya kesho?
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tunajua Mlandege wako vizuri na amejiandaa vizuri, lakini sisi tumejiandaa vizuri zaidi. Tutaenda kuonesha ukubwa wetu ndani ya dakika 90.